Hili jambo limekuwa likinitatiza sana siku nyingi, mara nyingi. Nisaidie kuniandikia majibu yake hapa kwenye comment hapa chini, hapo kwenye comment hapo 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 ndipo kuandika kwamba kwa nini Mungu akamwambia Yusufu. Okay, iko hivi. Mariam kapata mimba. Mimba kapewa na Roho Mtakatifu. Lakini Yusufu alikuwa anataka kumuoa tayari, kishamtolea na posa, akagundua kwamba yule mwanamke ana mimba. Alafu Yusufu akasema hivi moyoni mwake, akaazimia moyoni mwake kwamba mimi huyu mwanamke naachana naye kwa sababu hii mimba sio ya kwangu. Mungu akamwambia hivi, usimwache huyo mwanamke hata kama hiyo mimba sio ya kwako, usimwache. Aliamua kumwacha tu kistaarabu, kwa siri siri, asijue mtu atokomee zake huko. Lakini Mungu akamwambia usimwache huyo mwanamke. Kwa nini Mungu akataka Yusufu mtu wa haki, Yusufu mtu wa haki, mtu asiye na mawaa, mtu asiyechafukwa, akalee mwanamke ambaye ana mimba sio ya kwake?
Kwa nini Mungu akataka mtu wa mzuri wa
Yaani kwa nini sasa Mungu tu asingemtafuta labda chakalamu mmoja huko, mwanaume mjanja mjanja tu ndo akaja kuwa na Mariam, kwa sababu ile mimba si ya, yaani si unanielewa? Lakini kwa nini Mungu akaamua kuweka muunganiko kati ya Yusufu mtu mkamilifu ambaye hata kumwacha kwake Mariam anataka kumwacha kwa taratibu, kwa bila kumuumiza hisia. Mungu akamwambia hapana, usimwache. Kwa nini? Yaani hiyo kwa nini? Yani, kwa nini Mungu akataka mimba ya Yesu ilelewe? Kwa nini Mungu akataka mwanaume asiye na hatia alee mimba ambayo sio ya kwake? Kwa nini? Alafu unaweza kuwasilisha na mazingira ya leo. Niandikie kwenye comment hapa nijue na wewe hili swala linakutatiza au wewe unaelewaje. Hapo chini niandikie kwenye comment.